Wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za saizi, mko salama? Tunaendelea na vijana leo. Nina maswali mawili nitayajibu mara moja, kisha tuendelee na somo la leo. Swali la kwanza, nilipigiwa simu nikaulizwa na dada mmoja, ananiambia kwamba Pastor, kwa nini umesema sisi tulioachika wawe macho kutuoa? Kwa hiyo hutaki tuolewe? Niweke vizuri, sio sitaki muolewe. Naomba wewe unasikiliza kusudi langu ni nini. Nilikuwa nasema hivi, watu wanaoachana maana yake matatizo yao hawajasolve. Yaani kama mama ni mkali, baba ni mpigaji, wakiachana hakuna tatizo lililokuwa solved. Kwa hiyo mtu ameondoka na matatizo yake. Sasa wewe unayetaka kuoa, kuwa macho. Sikusema usiolewe, ila kuwa na wewe mwanamume unayetaka kuoa alioachika, kuwa macho. Ila ushauri wangu, mlioachana tafutaneni mkayamalize, maana mmeacha kiporo. Kwa hiyo tafutaneni, kaeni chini, mfanye nini? Yamalizeni tu vizuri, alafu mkishatoka hapo maisha mengine yaendelee. Naamini nimelijibu vizuri. Kwenye malezi ya mtoto, mmoja ameniuliza kuhusiana na unamaanisha wanawake tusifanye kazi? Unajua kuna wakati mtu anakulazimisha uende kwenye mawazo yake. Mimi wazo langu lilikuwa hivi, tulee watoto wetu. Sasa utaleaje? Ni wewe na mumeo mkubaliane leo. Yaani unataka mimi nikwambie hapa acha, nikwambie acha kazi. Mimi nimekwambia hivi, unapaswa kuwa karibu na nani? Nisikilizeni. Nilikuwa namsoma Musa, ni miongoni, mimi ninachaguaga marafiki kila mwaka. Nilikuwa namsoma Musa, ni rafiki yangu mwaka huu. Musa ameishi miaka 120. Katika miaka 120, miaka aliyokaa mbali na wazazi wake ni miaka 108. Mama yake na Musa alikaa na Musa miaka 12, ilitosha kumharibu Musa positive kwa miaka yote 108 iliyobaki. Yaani mama alikaa na mtoto mwaka 0 mpaka 12, akaenda kukaa na wa Egypt kwenye ngome ya kifalme miaka 32, 38 bila mama yake, lakini Musa hakubadilika. Musa akatoka hapo, Mungu akamchukua tena akakaa naye miaka 40 mpaka anarudi kuwachukua Waisraeli miaka 40. Nisikilize mama unayenisikiliza, tumia muda vizuri na mwanao. Ukiwekeza vizuri kwa mtoto ndani ya miaka 12, ukiitumia vizuri, umeweka kitu ambacho hatoharibiwa hata akutane na nani, unless otherwise awe wa ajabu na yeye, kwa sababu kuna wakati mwingine mtoto anaweza akachagua anavyotaka. Kwa hiyo mimi nikuombe mama, baba, hakikisheni pateni muda wa kumlea mtoto wenu miaka 10 na ngapi. Lakini kuhusu shule, jamani, tuna shule zetu nzuri, hazifundishi tu IQ, zinafundisha na EQ. Hazifundishi tu uwezo wa akili, zinafundisha uwezo wa kujicontrol miemko ya miili yetu, mahusiano na Mungu. Tunazo shule nyingi, tunayo shule Kongowe ya msingi, ziko shule zetu nyingi, tunayo hapa Agape kama mnaifahamu, tunazo sekondari, tuna vyuo vingi vya kanisa letu la Waadventista wa Sabato ambalo hakuna tu IQ, kuna elimu pia zaidi ya elimu ya duniani ambayo inafahamika. Tuna chuo chetu hapo Arusha, chuo kikuu. Peleka pale mtoto, umempeleka sehemu salama, umemlea vizuri nyumbani na unampeleka katika shule ambazo kuna usalama wa malezi ya nani? Ya mtoto. Kwa hiyo mimi niwasisitize wakina mama ama wanafamilia wenzangu, tumieni muda vizuri. Kama mwanao sasa hivi ana miaka 6, ujue una miaka 4 umebakisha katika miaka 12 ya kuweka uwezo mkubwa ndani ya mwanao. Lakini jana wakati naondoka nilianza kuongea na vijana. Vijana, jana nilianza kuongea nao. Vijana wa kiume niligusia jana, vijana wengi wa kiume ukikaa kuzungumza nao, wao wanataka kupata mwanamke mcha Mungu, mwanamke ambaye hajawahi kuimba kwaya, awe na usichana wake. Lakini shida inayonichanganya mimi ni hii, huyu kijana wa kiume ukimuuliza, wewe wanaume wako unao? Ye hana. Sasa wewe wa kwako hauna, alafu unamtafuta alionao. Mungu wetu anasema hivi, anakupa wa kufanana. Sasa wewe maisha yako hovyo, alafu eti Mungu akosee akupe maisha mazuri, ndoa itavunjika.
Shetani na Mungu hawezi kukaa nyumba hii. Kwa hiyo nisikilize unayenisikiliza, wewe msichana na wewe kijana, mwanaume anayepaswa akuoe ama mwanamke unayepaswa umuoe sio yule unayemtaka, ila ni yule wewe ulivyo. Kwa hiyo usianze kuchukua notebook umeandika wakina Rosie, Anita, una majina 12 umeandika. Alafu mbele anasoma lesoni. Jumatano anakuja kwenye ibada. Wewe unasoma lesoni? Wewe Jumatano unakuja kwenye ibada? Wewe baada ya kumwangalia mwenzio unayemtaka, jiangalie wewe. Kuna kitabu fulani nilikisoma kinasema sheria 21 za uongozi. Kuna sheria moja inasema hivi, forces zinavutana, inaitwa attraction force. Forces zinavutana, mbaya anamvutia mbaya na mzuri anamvutia mzuri. Kwa hiyo tabia yako na mwenendo utakaouishi ndio utakaokutengenezea thamani ya mtu kuona huyu ni mume anayenifaa ama huyu ni mke anayefanya nini? Anayenifaa. Lakini wewe ukiwa unataka tu upate kizuri kwa kukiangalia kizuri, ila haujiangalii wewe, unapoteza muda. Maana Mungu lazima akupe unayefanana naye. Binti mmoja aliniuliza, na kwa sababu ya muda umetuishia, nikasema nitalijibu na hili. Ananiambia, Pastor, vijana wa kiume wanakuja kutuambia wanatupenda na tunaingia kwenye mahusiano, alafu wanaomba, alafu tukikataa wanagairisha. Tufanyaje? Hivi nikuulize binti unayenisikiliza hapa, kipi bora? Uimbe kwaya na uachwe au ugome kuimba uachwe? Kipi bora? Nisikilizeni mabinti, nisikilize vizuri, nisikilize binti uliokuweko hapa na wale mliokuwepo mbali. Ni aheri mwanaume akuache na heshima yako kuliko akuache akiwa ameshakudharaulisha. Mabinti, samahani, mwanaume alivyoumbwa na Mungu ni external, sio internal. Mwanaume kuimba kwaya na mwanamke ni sifa, na anaweza kujisifia. Akakwambia kabisa, unamjua Mele? Nimeimba naye. Unamjua Anita? Nimeimba naye. Lakini mtoto wa kike hawezi kufanya nini? Ni aibu, ni fedhea. Nisikilizeni mabinti, tunza, hakuna kitu cha thamani kwenye hii dunia kuliko vitu vyote kama mwili wako. Wafanye watu ukisimama mbele ama ukipita kanisani, wafanye watu wakumeze mate, sio wakuteme mate. Na ili umezwe mate, sisi wanaume tunahadisiana. Nikija kwako nikakuimbisha, mimi mwenzio unanichanganya, nakupenda. Ukinikubalia, nikaomba tuimbe kwaya, ukanikubalia, nikikaa na wenzangu najisifia. Mmoja atakusifia, jamani yule dada anaimba. Mimi nitaambia yeye anaimba ila hii tayari. Alafu wakati anaongea hivyo tayari anaongea kwenye grupu la vijana tuko 8, na mimi mwingine nikisikia, kumbe mwenzangu tayari, ngoja na mimi nikajaribu. Kwa hiyo na mimi nikija nikitoka hapo tumeongezeka, tulikuwa 8, wawili wote tayari. Hivi umejiona we binti ukisimama mbele kanisani unaimba tunakuonaje? Yaani ndio huko hapo unatoa ki haleluya. Yaani wale vijana ambao tayari washaimba na wewe anamgusa mwenzie, oya nilikwambia yule nilokuambia ndio huyo. Yaani anamuonyeshea huyo emi. Alafu mwenyewe umekazana, Yesu amenikomboa. Utakombolewa sana, utakombolewa. Wakina dada, nimalizie kwenye hilo swali, kitu cha mwisho muhimu sana. Nisikilize. Binti, mimi kaka yako nakuuzia hili wazo. Unapokuwa na mahusiano ya kuimba kwaya na walimu wengi wa kwaya, ukisimama mbele kuimba utatuchanganya sauti. Alikuja huyu mmeimba naye, ana mtindo wake, ye mtindo wake. Sasa umeshaimba na watu 8, kama ulikuwa ni mlango, sasa si ni geti. Nisikilize binti, kuanzia leo usipime thamani ya mwili wako na vitu vya kipumbavu. Nisikilize, Kijana wa Mungu anayehitaji mke wa kweli, akiambiwa hakuna kuimba mpaka siku ya ndoa, huyo kijana hapo kwako atang'ang'ana kuliko sehemu nyingine yoyote. Na hata akikuacha, akikaa na vijana wenzie, atakuwa anawaambia kwamba jamani, nisikilizeni, Naomi Jembe, nimeimba hapo nyimbo zote, lakini dada ana nini? Ana msimamo. Lakini kuna wadada siku hizi, yaani ukikoa tu yeye tayari anatapika kwa sababu. Niwaombe mabinti, chukua hilo. Lakini nimalizie mambo manne muhimu sana yatakusaidia. Nilifundisha mambo ya kiroho, lakini kwenye mchango wa wokovu na hata kwenye mchango wa mahusiano ni lazima na wewe una nafasi ya kufanya katika kila jambo kwenye maisha yako. Usitegemee kila kitu ni kufunga tu na kuomba. Na we kijana una sehemu yako ya kufanya. Mithali 6:32 inaniambia hivi, mwanaume mtu anayelala na mwanamke hana nini? Hivi imagine ndani ya kanisa umeimba kwaya na watu 8, alafu we tena bado hata ukisimama hapa mbele si tunakuona kama hauna nini? Na sijui watu wanapata wapi hiyo courage. Niwaombe vijana wenzangu, dunia tulionayo sasa, dhambi ya uzinifu imekuwa sifa. Wengi wa wanaume especially ambao hawajaoa, hawaoni courtship, wanaona dateship. Wao haji kwako kwa sababu anahitaji maisha na wewe, anakuja kwako kwa sababu anataka kuimba. Kwa hiyo binti, kuwa macho kujua yupi sahihi na yupi sio sahihi, na hakuna kipimo kitakachokusaidia kumjua mwanaume sahihi kama kuto kuimba naye mpaka siku ya ndoa. Hiko ndicho kipimo cha pekee na kuachia leo kijana wa kike. Yoyote atakayesema anakuhitaji uwe mkewe, mpe kipimo hicho, mwambie nimekubali, hatuimbi nyimbo mpaka siku ya nini? Mwanaume wa kweli utampata. Lakini kuna njia nne muhimu sana zinazoweza kukusaidia kumpata mwenzi. Njia ya kwanza mimi nimeipa jina urafiki type 1. Urafiki type 1. Nisikilize. Sasa hivi unapokuwa kanisani, tengeneza urafiki na kila jinsia. Na unapoutengeneza urafiki wako ufanane, usibadilike. Yaani mimi Peter nina urafiki labda na Anita, jinsi ninavyohusiana na Anita na jinsi ninavyohusiana na Velo na jinsi ninavyohusiana na Shoma, hawa wote watatu wakikaa kuniongelea, waniongelee mtu wa aina hii. Nisimuonyeshe hata mmoja, hata kama yuko ambaye nasema katika hawa huyu namuona anafaa, napaswa kwanza nisionyeshe dhamiri yangu. Hii itanisaidia nini? Ninapojenga urafiki na watu hao wengi bila kuwaonyesha dhamiri yangu, wao watanichukulia mimi kaka, na akinichukulia mimi kaka hatonificha. Kwa hiyo kuna wakati nitaanza kujua siri zao. Kwa sababu gani? Anajua kabisa Peter ni kaka, hana mpango na mimi. Kwa hiyo unaweza kukuta siku ananiambia, Pastor Peter, tushirikiane kwenye maombi. Naambia tunaombea nini? Mimi mwenzio nakojoa kitandani. Hapo mimi nasema ehe. Naanza kujiuliza mwenyewe, je, hili naweza kupambana nalo? Hili naweza kwenda nalo? Kwa nini amefunguka? Kwa sababu sijamuonyesha namuhitaji, nimejenga urafiki tu wa nini? Lakini pindi utakapomuonyesha hata kwa matendo, hivi unajua mwili unaongea kuliko mdomo. Hata kwa matendo, binti akishaona una interest na yeye, kucha zake zote ataficha. Ataanza kupretend na hatofunguka kwako. Kwa hiyo urafiki ni kitu muhimu, lakini ishi urafiki sawa na wote ili asipate hisia zozote za kuonyesha wewe unamhitaji. Hiyo ni urafiki type 1. Urafiki type 2 una madhara ya urafiki type 1. Binti ukiishi naye kama dada na kaka, baadaye ukagundua huyu binti ndiye ananifaa kuwa mke. Mara ya kwanza ukimwambia, mwenzio anajua utani. Huo ndio urafiki type 2. Nataka sasa nimueleze, nimeshaishi naye karibu, nimeona ananifaa, sasa nataka nimwambie. Kwa hiyo nitamuita, nitamwambia, Shoma, mimi mwenzio unanichanganya, naomba kuwa na wewe. Sasa ananichukulia kaka, kwa hiyo nikimwambia hivyo anaweza hata akacheka. Alafu kaka Peter, acha ujinga wako. Kwa nini? Yeye anajua ni kaka yangu, hawezi kufanya kitu kama hicho. Sasa nisikilize kijana wa kiume, anza kubadilisha mawasiliano. So ulikuwa ukimtumia message ya WhatsApp unamwambia mambo dada. Sasa anza kusema mambo mai.
Kwa hiyo atashtuka akifungua anakuta mambo mai, hivi huyu yuko serious eh? Utamkuta naye anajibu poa mai, wewe shangilia. Ukishaona umemwambia mambo mai akajibu poa mai, tayari. Kwa hiyo urafiki tatu ni ile stage ya pili ya kumwambia kabisa. Yaani mnakaa chini na binti unamueleza. Na nisikilize mwana binti, unapokaa chini kuambiwa unapendwa, acha ujinga wa kuchora chora michoro usioijua. Yaani kuna wadada paka anakubaliana wamependana, kucha zimeisha, kucha hizo. Unakuta kijana kwamba mimi mwenzio nakupenda, wewe uko tu. Alafu weka pita huko serious, weka, acha huo ujinga. Acha huo ujinga kwa sababu ifuatayo. Mnapokaa kijana na kijana kuongelea, kile mnachoongelea mnaongelea maisha. Hamko kwenye utani, mko kwenye issue serious. Nisikilize, mko kwenye issue inayoweza kuleta madhara kwenye generation ama ikaleta baraka. Mtoto wa kike unapokaa kutongozwa, macho yako yote mawili yamwangalie mwanaume. Tena mkazie, acha kuanza kuchora na michoro usiyofanya nini? Mkazie kabisa. Halafu anakuambia mimi mwenzio nakuhitaji uje kuwa mke wangu. Hoji maswali, ehe, lini? Unanioa lini? Ah, Mungu akipenda. Achana na huyo mtu. Nakwambia ukweli, kama kijana anakwambia anakuhitaji, unamwambia unanioa lini? Mungu akipenda, mwambie asante, ondoka. Maanake hata mpango haupo. Sasa huyo mtu mnakaa naye ambao hata hana mpango wa kukuoa lini. Kwa hiyo wewe anataka akufanye, si wanasemaga kabla ya final exams kuna moko eh? Kwa hiyo anataka wewe akufanye moko akiwa anajiandaa na nini? Hoji hayo mambo. Unanipenda ndio, unanipendaje? Mimi napenda Mungu akijalia uwe mke wangu. Hilo wazo zuri. Ehe, lini unatarajia tuingie kwenye ndoa? Mimi mwaka huu mwezi wa 9 nitaleta posa na mahari. Mungu akijalia mwakani mwezi wa 2. Kubaliana kila kitu. Sio tu uleti mambo poa, mimi nimekupenda na kuhitaji tu wote, nipe muda nikafikirie. Wewe ulikuwa uombaji kwani? Si ulikuwa unasali? Na si ulikuwa unamwambia Mungu akupe? Usiseme muda wa kufikiria, ila argue naye ili uweze kujua huyu ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Lakini aina ya tatu ndo unaitwa uchumba. Nimeshaongea na wewe, tumeshakubaliana. Tulivyokubaliana sasa kinachofuata tunawashirikisha wazazi. Mimi nakumbuka baada ya kukubaliana na mke niliyemuoa, aliongea na wazazi wao, wakaandaa hafla ya chakula, hata sio posa, hafla ya chakula. Siku hiyo tumetoka kanisani, tumeenda kwao, nikala na familia yao, binti akasimama akawaambia familia nzima, jamani yeye, mmemuona huyu yeye? Ndio yeye. Hapo mimi najikuta kweli, yani nimekaa hapo najiona mimi ndio nani? Na mimi babangu yuko hapa, nikamuomba baba nyumbani na mama wakaandaa chakula na mimi nikamkaribisha, nikawaambia wazazi ndio yeye. Na sikuchukua muda, nikawachukua wazee wa kanisa wawili, tukaenda kwao, posa, kila kitu, na tangazo la uchumba la kwangu lilitangazwa kanisani. Na nakumbuka mzee Emmanuel Mapunda akawa anawasisitiza, mkimuona Peter na Shoma wamekaa sehemu msiwasumbue, wanajadili mambo yao. Nisikilize, aina ya tatu ni muhimu sana, maana mnashirikisha jamii nzima. Na nisikilize, anayefuata hatua hizi uchumba huwa hauvunjiki. Shida tulionayo tunaanza kinyume. Ya mwisho ndio ndoa. Umewahi kuhudhuria ndoa zinazofungwa? Wewe angalia wanavyo machi. Ukiona wale wanao machi hivi, tin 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 tin, hao ujue tayari. Wale ambao bado wale utaona tin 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 tin. Mimi niko hapa, Shoma yuko hapa, nimemsubiri miaka mingapi? Pastor Solongai yuko hapo mbele anatusubiri. Yaani mimi nitaenda hivi kweli? Hivi kweli? Hamna, yaani nikimwangaza sema wewe leo utajua leo. Mchelewesha nituwahi. Vijana wenzangu, pointi ya mwisho muhimu sana ndio hiyo ya kuingia kwenye ndoa. Nisikilizeni sasa, vijana wengi wanachokikosea. Leo hii dunia na vijana wengi wamekuwa wapuuzi, Mungu anisamee, wanafanya vice versa, wanaanza ndoa. Kuna kitu kinaniuma, eti binti na akili zako timamu, unatongozwa kwenye WhatsApp, unakubali kwenye WhatsApp, na huyo kijana umekutana naye kwenye makambi, alafu haiishi wiki na kwaya mmeimba. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu ataoa mke wa hivyo. Hata huyo mwanaume anajua kabisa huyu sio nani.
Kama mimi ndani ya wiki moja nimeweza kulima mahindi yameota, nimevuna, nimechoma, nimekula, huu muhindi huu sio wa Mungu huu. Huu muhindi huu ni ushetani mtupu, maana hakuna muhindi unaoota hivyo. Ni waombe vijana, fateni hatua nilizozisema. Usianze ndoa, kinachofuata sio uchumba, uadui. Baadaye mnafarakana na kuleta hafla kubwa ambazo hazina maana ndani ya familia. Mungu awabariki.
Ni kutoka Kigoma mpaka kanda ya Ziwa, bubujiko la mafanikio linatufikisha nyanda za juu milimani